Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Kuna mashabiki wa timu pinzani, timu ya Yanga, wanavaa jezi za Simba sasa hivi, wanawafuata waandishi wa habari, wanataka wahojiwe, wanaongea maneno ambayo sio mazuri kwamba sisi.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Fikiria ligi ndio kwanza inaanza, tutaambiwa sio Watanzania. Serikali inaweza ikacomplain ikasema bwana hawa watu sio Watanzania bwana, watolewe. Lakini pia ninaombi kwa TFF, zile dakika 90 hazitutoshi, kwa sababu mwisho wa siku tunakwenda mpira unachezwa, tunaambiwa dakika 90 zimefika. Tunauliza sasa tukakae baa eh? Mwisho wa siku tunafundishwa kwenda kulewa, kwa sababu lazima kwa vyovyote tutaenda kukaa baa.
Kwa mlitaka muendelee tena kukaa uwanjani.
Sisi tuna hamu ya kucheza pale, sisi tukae tuangalie mpira, lakini tukaomba kwamba kama inawezekana baada ya mechi ya Yanga na Ruvu, mechi inayofuata Yanga na Namungo, si ndio? Ile ya Namungo ivutwe hapa tucheze usiku huu, si ndio? Leo hii tucheze, baada ya hapo alafu tutakuja kuicheza yenyewe kule, ili tu watu tupate ile level city.
Sasa majirani zenu mnawapa salamu gani kwa vipigo kama hivi?
Jirani yupi?
Msimbazi pale.
Ah, Simba. Simba watani tu. Wale wameshaondoka kwenye masuala ya ujirani. Huwezi kuwa jirani yangu alafu uko nafasi ya 10 sijui wako nafasi ya ngapi? 16. Wako wamepanda panda eh? Ya 5 eh? Ah, sasa huyo jirani yangu mimi jeshi la polisi ndio linalonilinda mimi masaa yote. Jeshi. Yuko nani? Haya. Kwa hiyo sisi tunachokitazama ni hicho. Kwa hiyo Simba sio mtani, sio mpinzani wangu tena, sio nani, ni mtani wangu tu wa jadi. Tunataniana, tukionana tunajambishana pe. Tukimaliza hapo wanastuka. Sasa hivi washabiki wa Simba unajua ukiwajambisha wanaruka.
Kwa nini wanaruka?
Wanamdadi.
Mdadi kutokana na
Yani wanaona muda wote Mayele, yani wanahisi kama dakika yote Mukoko, yani wanaona dakika yote wanafungwa. Kwa hiyo ukiwafanya pe wanaona Mayele. Yaani ukifika mshike mshabiki wa Simba kichwani hivi, utasikia achia shoti langu wakati umemshika kichwani. Wameshapagawa.
kwa hiyo hivi vichapo mnavyotoa huku ni salamu kwao kuelekea Disemba.
Sisi hatuwafikirii wao, na kama wao wanatufikiria basi sawa, kwa sababu sisi Yanga kama huyu anavyosema kwamba kila siku tunaimarika, siku hadi siku, siku hadi siku tunaimarika na tunazidi kupanda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba siku watakayokuwa bora wakutane na sisi siku hizi hizi kabla hatujaimarika zaidi. Tukizidi kuimarika
Usemi wa ligi ni marathon, sijui mnavyoanza hivi kama msimu uliopita, nyinyi mnaopokeaje?
yani kama msimu
Tunasema kwamba mnaanzaga hivyo hivyo.
hiyo
Kama Masawa alivyosema jana, nini moto wa mabua.
Mnaanza
sie tuna moto wa mabua ndio huo umewaka, umechemsha maji ukakausha na baadhi ya nyongo nyingine eh. Kwa hiyo wewe pale katikati una mtu anaitwa nani Yannick Abubakar Mboto Bangala, unategemea nini? Wewe unategemea kitu gani? Unakuja kuniletea yule nani kuku kishingo sijui nani ule. We? Wana kitu gani hao watu? Wana
mgoli wa Feitoto leo unaweza kuzungumziaje?
ni goli ambalo linaondoa maradhi sugu, linaondoa muwasho, vipele, kama una madeni, madeni yanakufa. Faisal Salum, yani kama na lile ni goli sio la kwanza kufunga hivyo, kwa sababu tangu ameanza mpira Faisal Salum enzi hizo za utoto wake, tukianza kurekodi, kwa sababu sisi wengine tunafuata rekodi yao, kwa sababu sisi watu ambao tumeishi naye kule Kizimkazi
Zanzibar.
Zanzibar. Yule bwana, hili ni goli lake la 89,522 kwa staili ile, kufungia mbali
Kufunga kwa staili ile.
Mbali na aina nyingine ya ufungaji ya staili ile tu.
staili ile tu. Sasa mengine si yako mpaka 200,000. Anafunga mpaka magoli 200,000. Sasa utasema nini? Huyo ndo Faisal Salum, na tunataka tuangalie uraia wake kama kweli Mpemba. Tumekaa naye kule lakini tuna mashaka. Faisal hawezi kuwa Mpemba namna hiyo, atakuwa Mzulu.
Yanga, ukisikia Yanga hii bingwa, una sadiki hiyo kauli ama?
Yaani Yanga hii bingwa. Sisi hatutaki kupewa ubingwa wa mezani. Sisi tunataka muda ufike. Ndio maana Mayele anasema hivi, anafanya hivi.
Ile maana yake anakwambia muda ufike, muda ufike, muda ufike.
Mboto, tumalize kwa hili hapa. Una nini cha kuambia wakongomani wenzako kwa Kikongo hapa?
Ndio.
Wakina Mayele, Moloko wanakutazama pamoja.
Kwanza nataka niwataarifu tu watu watambue kabisa kwamba tafsiri ya neno Jesus Moloko ni Yesu Mwokozi.
Wewe.
Ndio Jesus Moloko, yani Yesu Mwokozi. Papa Moloko, nde nini papa? Mayele, oza wapi? Oza kitoko? Oza bien? Ouais. Ale dansi ya Bakongole. Sisi ndio vile vile kwamba tuna desturi tu ya kucheza Kikongo Kongo. Dansi ya Bakongole. Dansi ya Bakongole.
Walocheza na Shaban, Juma Shabani.
Juma Shabani amecheza ile dansi ya Bakongole. Juma Shabani nafikiri unafahamu. Alafu Saido Ntibazonkiza alikuwepo kwenye vita ya kumfanya Pierre Nkurunziza kukaa madarakani. Kwa hiyo ndio maana unamuona ana nguvu, kwa sababu alishiriki katika kuhamisha vifaru nini, kuvitoa sehemu moja, sio kwa kuni kuvisukuma. Saido Ntibazonkiza anavisukuma peke yake. Ndio maana yule alipoingia kama bodoza pale, watu wote wakasahau kazi zao, wakaanza kufikiria kuhusu swala la huyo bwana. Hicho tu bana, mimi nashukuru sana.
Shukrani.
Haya,
Ule sambusa leo.
Mwanzo alikuwa anaongeleka maneno mengi, wakasema kwamba timu yenu inakata sana upepo, lakini sasa hivi tunaona wachezaji wanapambana ndani ya dakika 90, wanapambana wanapata matokeo. Hapa
si useme tu sasa hivi wanaokata upepo marefa, ndio maana wanamaliza mpira mapema. Sema tu marefa ndio wanakata upepo, usiogope. Marefa wakupigi wale, jeshi la polisi lipo.
Refa leo ana tatizo gani leo?
Amekata tu upepo mapema. Pumzi zilimwishia, ndio maana akasema jamani, muda huu uishe na nini. Wewe huwezi mpira mzuri kama ule afu kaongeza dakika 2. Huwezi. Kisheria namna hiyo unafungiwa.
Kwa wananchi mlitamani dakika ziongezwe, goma lipigwe.
Sisi tumetaka nje na Louvre. Wakati kipindi cha pili kinataka kuanza, wangezungumza na Namungo. Namungo ile mechi yetu ya tarehe 20 ingeletwa baada ya dakika 90 ya mechi hii, ingechukuliwa na mechi na Namungo tukacheza hapa. Sisi tulikuwa tuko tayari na tulikuwa tumeridhia kabisa kucheza na Namungo. Yaani kwa siku Yanga ina uwezo wa kucheza mara mbili.
Okay, kadi nyekundu wanasema kwamba ni inaweza ikawa halali, lakini ambacho kinaongeleka sasa hivi wanasema penati mmebebwa. Hajashika Sonso.
Sonso hajashika. Sasa si waende wakafuatilia taratibu zao, wakiona kama hajashika si wapi lifutwe basi tufanye 2-1. Toa yani sasa hivi basi tufanye 2-1.
Okay, Dokta alikosekana leo Aucho, lakini tumeona Mukoko ndio mechi yake ya kwanza kabisa kucheza na kikosi cha Yanga msimu huu kwenye ligi. Performance ya Mukoko alafu okay, performance yake kiufupi wana Yanga mmelizishwa nayo
Alafu akafunga. Akafunga. Endelea na maswali. Yule kama unakumbuka Kigoma alipotoka yule ndo aliwapuuzi wakaanza wakashinda kama unakumbuka, lakini alipotoka yeye tu Simba wakainua mikono alhamdulillahi rabbil alamin. Au umesahau? Kule kulikuwa na kombe linachezwa kule FA sijui kitu gani?
finali ile.
Ni finali. Alipotoka yeye tu Tonombe Mukoko. Alipotoka tu yeye Simba ndo akapata goli na walikuwa wanakuja kama kitu gani baada ya yule bwana kuondoka. Kwa hiyo kuwepo kwa Mukoko, kuto kuwepo kwa Mukoko pia mimi silaumu wala kitu gani, Aucho mzuri Mukoko mzuri. Kwa hiyo wote kwa jumla wakiwa wote unaita tunawazulisha.
Leo ulikuwa unahesabu pasi.
Pasi tulihesabu mpaka kufikia kipindi cha pili dakika ya 55, 55, 56 zilikuwa zimepigwa pasi 600,841 kama na tatu hivi. Kitu kama hicho. Mimi nafikiri ni hivyo, sina kumbukumbu vizuri. Tulikuwa tumekaa juu tunahesabu pale. Tulikuwa tumezihesabu, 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 ndio hivyo. Pasi ziko hizo, zilikuwa zinaelekea kuwa 900,000 hadi milioni.
Okay, kesho kuna mchezo kati ya Simba na Namungo. Kwa unavyoitazama Simba, kesho watatoka kwa Namungo?
Namungo anatakiwa atambue kabisa kwamba mechi inayofuata baada ya Simba ni yeye na Yanga. Kwa hiyo akifanya masiala akazipoteza hizi pointi hapa, kule hana anachokipata. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi nawaomba Namungo watambue hilo. Kama wataleta urafiki, wataleta ushoga, wakicheza na Simba wakakubali kufungwa, hilo lwao. Si tukija tunagonga pale pale kwenye mshono. Unanielewa vizuri eh? Sisi tunaendelea pale tulipoishia. Ndio utaratibu wetu na ndicho tunachohitaji kufanya. Kwa hiyo swala la Simba kushinda au kutokushinda, mimi nawaachia Namungo tu. Namungo watambue kwamba wanakwenda kucheza na Young African baada ya mechi na Simba. Kwa hiyo kuna kitu kitawakuta kule. Kwa sababu tulichopania sisi ni kula korosho nyingi kule Kiwangwa Na mabibo.
Okay, Na mabibo. Nikushukuru sana Mboto.
Mimi nashukuru sana.
Asante.
Asanteni sana.
Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, Mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports. Hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Kuna mashabiki wa timu pinzani, timu ya Yanga, wanavaa jezi za Simba sasa hivi, wanawafuata waandishi wa habari, wanataka wahojiwe, wanaongea maneno ambayo sio mazuri kwamba sisi.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.